Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imepanga Septemba 2 mwaka huu kusikiliza maombi yaliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu baada ya kutupilia mbali mapingamizi ya mwanasheria mkuu wa serikali AG. Lissu amefungua maombi namba 18 mkwaju 2019 dhidi ya spika wa bunge Job Ndugai na AG, akiomba mahakama hiyo itoe amri ya kumtaka spika wa bunge ampe taarifa ya kumvua ubunge ili aweze kufungua kesi ya kutetea kiti cha ubunge. Akitoa uamuzi huo, Jaji Sirilius Matupa amesema licha ya mapungufu yaliyopo katika hati ya kiapo, mahakama hiyo itasikiliza shauri hilo na kwamba hoja za mapingamizi zilizowasilishwa hazizuii mahakama kusikiliza maombi hayo. Jaji Matupa amesema vigezo 6 vilivyowasilishwa kupinga maombi hayo haviwezi kuwa vya msingi wa kumaliza kesi, hivyo ni lazima wasikilize kesi hiyo vizuri. Amesema matumizi ya pingamizi ni mapana na kama kuna hoja za kusikiliza katika shauri, pingamizi haliwezi kuwa sababu ya kuondoa kesi. Amesema anakubaliana na hoja za wakili wa mleta maombi Peter Kibatala kwamba hakukuwa na haja ya kuambatanisha uamuzi wa spika wa kumvua ubunge Lissu katika maombi yaliyoko mahakamani hapo. Nina washika na Kibatala kwamba hoja za kupinga mamlaka ya kisheria aliyopewa kaka yake Lissu Alute Mughwai kufungua kesi kwa niaba yake yanahitaji ushahidi na njia pekee ya kupinga kiapo ni kuwasilisha kiapo kinzani, anasema Jaji Matupa. Katika mapingamizi hayo, jopo la mawakili wa serikali likiongozwa na wakili mkuu wa serikali Dr. Clemence Mashamba walipinga maombi hayo kwa sababu 8 ambazo zimegawanyika katika sehemu kuu 4, ikiwamo kuona kama mahakama hiyo ina mamlaka ya kusikiliza maombi hayo kama yaliyotolewa. Pia amedai wameangalia kama mleta maombi ambaye ni Alute Mughwai ana uwezo wa kuleta maombi hayo na kama mahakama maombi hayo yapo yameletwa kwenye mahakama yenye mamlaka. Dkt. Mashamba amedai wanaangalia kama nafuu zilizoombwa kwenye mahakama hiyo ni sahihi kuletwa mahakamani au la. Akiwasilisha mapingamizi hayo katika hoja ya kwanza, wakili wa serikali mwandamizi Abubakari Mrisha amedai mjibu maombi ameweka pingamizi la pili kwa lengo la kuonesha maombi yaliyoletwa hayakidhi matakwa ya kisheria. Amedai yapo mambo 6 ya kuzingatia kwa mleta maombi, ikiwamo kuhakikisha maombi yanaletwa ndani ya miezi 6 baada ya maamuzi, mahakama kuona haja ya kusikiliza maombi hayo, na maombi huletwa kwa nia njema, si kwa lengo la kupotosha au kwa manufaa binafsi. Kati ya hayo japo moja pekee kwamba maombi haya yapo ndani ya muda, lakini mengine yamekosekana katika maombi haya. Maombi haya hayakidhi kwa sababu hakuna maamuzi yoyote yaliyoambatanishwa katika maombi haya ili iweze kupitia. Kama kuna haja ya kuwalazimisha mamlaka iliyotoa maamuzi kuyaondoa, alidai Mrisha. Amedai hakuna maamuzi yaliyoambatanishwa ili mahakama iweze kuyapitia na kutoa uamuzi, kama kwenye kesi yalikuwa mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari dhidi ya spika wa bunge Job Ndugai. Amedai kwa mujibu wa kanuni za bunge, mbunge ambaye ataathiriwa na maamuzi anatakiwa kuwasilisha mapingamizi kwa katibu wa bunge ambaye anawasilisha mapingamizi hayo kwa spika. Mrisha amedai kisheria walipaswa kuambatanisha maamuzi yaliyolalamikia na kwamba katika kiapo kilichoandaliwa na Mughwai waliambatanisha ni nakala za magazeti ya Mwananchi na Nipashe ambayo kimsingi hayawezi kuyaita maamuzi. Sheria ya uchaguzi inamtaka spika kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwamba kuna kiti bungeni kiko wazi na kisha imewekwa kwenye tangazo la serikali, hivyo tunaomba maombi haya yatupiliwe mbali kwa gharama, anadai Mrisha. Wakati wakili wa serikali mkuu George Mandepo yeye amedai sheria inaruhusu madai kufunguliwa na mtu binafsi au mwakilishi ambaye ana nguvu kisheria. Kwa hivyo maombi yaliyopo mahakamani yamewasilishwa na Lissu kupitia mawakili wake ambaye ni Mughwai.
Amedai katika kuomba ridhaa ya kuwasilisha maombi yanatakiwa kusainiwa na mwombaji au mwakilishi wake pamoja na kuambatanisha hati ya kiapo na muhuri wa wakili. Katika maombi haya yanaonekana kuwa Julai 9 mwaka huu Lissu alisaini kiapo hiki akiwa nchini Ubelgiji na muhuri wa wakili Sadoki Magai alisaini kwa anwani ya Dar es Salaam, anadai Mandepo. Amedai ipo sheria inayosimamia maombi inaeleza kiapo kinatakiwa kutolewa mbele ya msimamizi wako. Mandepo amedai kuna ukiukwaji mkubwa wa sheria za Tanzania kwa sababu kiapo kilichowasilishwa kimesainiwa na muhuri wa Tanzania wakati kiapo kilichosainiwa nchini Ubelgiji hivyo sio halali na maombi yaliyowasilishwa sio halali. Amedai wanashangaa Julai 9 mwaka huu, siku ambayo kiapo kiliandaliwa huko Ubelgiji, hakionekani ni kwa namna gani kilifika jijini Arusha, hivyo si kiapo cha kweli. Kiapo hiki kimebeba uongo kwa sababu moja, Wakili Sadof hajaleta hati ya kiapo mahakamani wala maelezo ya kuthibitisha kwamba alikuwepo Ubelgiji, na kwa hakuna kumbukumbu kwamba wakili huyo aliidhinishwa kufanya kazi nchini Ubelgiji wakati aliapishwa na jaji wa Tanzania, anadai. Pia amedai nafuu alizoziomba Lissu haziwezi kutolewa na mahakama hiyo kwa sababu hakuna au uamuzi kama huo, na kwamba aliyefungua maombi haya kwa niaba yake, yaani kaka yake Mungwai, hana mamlaka ya kufanya hivyo kwa kuwa hana maelezo kuonesha kuwa amepewa mamlaka haya. Katika maombi yake, Lissu anaiomba mahakama hiyo impe kibali cha kufungua kesi ili mahakama hiyo iitwe na itoe taarifa ya uamuzi wa spika wa kumvua ubunge na kisha itengue na kutupilia mbali uamuzi huo wa spika kumvua ubunge. Pia anaomba mahakama impe kibali afungue shauri hilo mahakamani, itoe amri ya kusimamisha kuapishwa kwa mbunge mteule wa jimbo la Singida Mashariki Miraji Mtaturu wa CCM. Anaomba mahakama hiyo isikilize na kutoa uamuzi wa maombi yake haraka, kwani vinginevyo Mtaturu ambaye Julai 19 mwaka huu alitangazwa mshindi na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo ataapishwa kushika wadhifa huo. Hivyo anadai atakuwa ameathirika kwa kuwa atapoteza haki zake zote, kinga na maslahi yake yote yanayoambatana na wadhifa wake huo wa ubunge. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Katibu kamili. Ukiita makamu wenye viti wa vyama, labda juzi naambiwa NCCR Mageuzi amechaguliwa makamu mwenyekiti. Kwa hiyo hiyo inaonyesha mifumo ya vyama vyetu iko rafiki kiasi gani kuingiza ushiriki wa wanawake. Sio hilo tu, tulionyeshwa takwimu hapa za waliogombea ubunge 2015. Haikuwa bahati mbaya. Hakuna chama cha siasa ambacho kinataka kuweka mgombea na hakitaki kushinda. Wanaume tukikaa tunafikiri kwamba hivi kweli kabila hili linaweza likamkubali mwanamke awaongoze? Mnapokaa kwenye kamati ya uteuzi mnafanya hizo analysis. Mnafika mahali mnasema hapana, hapa tukiweka mwanamke tunapoteza hili jimbo kwa sababu ya imani tu. Lakini ukienda ukawatest, reality on the ground iko tofauti. Ndugu yangu Polepole hapa amesema wana mashina, wana matawi na uongozi huko unakaribia 50-50. Takwimu za Kipogota hapa, uongozi wa serikali za mitaa, maeneo waliofanya survey Kongwa, Misungwi, Bukombe, wameonyesha kama Chama cha Mapinduzi. Na ukienda hayo maeneo yaliyofanyiwa survey hayo, niseme ukweli tu, Chadema hatuko strong Dodoma. Kwa hiyo ukienda Kongwa 90% wako CCM. Kwa hiyo kama kweli wangekuwa kwenye matawi na kata uongozi huko hiyo 50-50, wangekuwa reflected kwenye uongozi wa vijiji kwa takwimu tulizoona hapa. Sasa tusijifiche kama mbuni kuficha kichwa kwenye mchanga wakati tunataka kutafuta ni jinsi gani. Na ningependa tukitoka hapa tukubaliane, uchaguzi wa serikali za mitaa tunakwenda kufanya nini? Tukiendelea kulinda vyama vyetu na kuvitetea, wakati kila mtu anaona hiyo reality, sisi wenyewe hatujitendei haki. Nimalizie tu kwa kueleza mifumo ya Chadema. Kwenye chombo kikubwa kabisa cha maamuzi, kamati kuu ya chama chetu, na mkasome ibara ya 7(7)14 N, Wajumbe wa kuchaguliwa 8, 4 lazima wawe wanawake, na wanawake wana haki ya kugombea hata zile nafasi nyingine 4 za wanaume, lakini wanawake lazima wasipungue 4, 50% kwenye kamati kuu. Ukitoka hapo, ukija wanaoteuliwa, mwenyekiti wa taifa ana nafasi 6 za kuteua ambazo hajawahi, ameshateua watu wawili tu. 7 7 14 Q. Kwenye hizo 6, watatu lazima wawe wanawake. Na hii niseme kweli kwamba ilikuwa makusudi. Bahati nzuri nimekuwa kwenye chama tangu mwaka 2003. Wakati tunarekebisha katiba mwaka 2006 tukaingiza, na ukienda kwenye katiba utakuta inatulazimisha kwamba kwenye kamati kuu lazima kuwe na mlemavu angalau mmoja. Lengo ni kuhakikisha kwamba kamati kuu inakuwa accommodative. Tunajua mazingira ya akina mama kufanya siasa kwenye vyama. Na dada zangu hapa mtanikubalia, mwanamke ambaye anafanikiwa kwenye siasa maneno ni mengi sana. Hata kwenye NGO. Ukiona mwanamke amesimama imara kwenye NGO akawa anazungumza anazungumza, mwanaume kule anaanza kufuatwa, anaambia amekukalia huyo. Si maana anavyozungumza yeye tu. Wanaume tunaanza kuwa resistance kwamba hivi ni kweli huyu mke wangu anaanza kunikalia, anazungumza sana. Anaanza kukuvuta shati kule nyumbani. Ndio mazingira ambayo kwenye vyama vyetu lazima tutafute jinsi gani wanawake ndio wapiga kura wengi. Mfano mzuri ndugu zangu wanawake, mwaka 2015 tulikuwa tunaongea kwenye chai pale, ACT waliweka mgombea mwanamke wa nafasi ya urais, apata kura 98,000. Hivi alikuwa hana uwezo kweli? Sasa kwa nini wanawake hawakumchagua?
Asante kwa.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.